Mtanzania Bartolomeo Ngeseani, mzaliwa wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambaye alianza darasa la kwanza mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 18 kutokana na changamoto mbalimbali za kifamilia, ambaye kwa sasa ni mfanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA. Ametoa vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 11 katika shule ya sekondari Losinoni iliyopo wilayani Arumeru.
Kwa hiyo nawaomba mjitahidi, mtihani ni wiki ijayo. Tunahitaji msogee kwenda mbele. Ninachokumbuka kwa sababu zamani wakati baba anafariki ilikuwa 2005. Moja ya jambo ambalo aliniambia, yale maneno ya mwisho kabla mtu hajafariki, ni kwamba somesheni watoto. Hajasema ni watoto wake, watoto wa nani, yeye alisema tu somesheni watoto. Kwa hiyo na ninyi, kwa sababu ni sehemu ya watoto wale, hakikisheni mmesoma. Daktari Loisulie amezungumza suala la kuolewa, suala la kuoa. Kuoa kupo. Mimi nimeanza shule Arolmurani, akaibo ngishu na hetoltaika nadung nikiweunoto nikikaja, lakini baadaye najua hapana, muda bado upo. Kwa hiyo badala ya kwenda kuoa, mimi nikakimbia shule. Vinginevyo sasa hivi na mimi, yani ule muda ambaye nimeanza shule nikitakiwa niwe ndio nina mtoto mwaka 92. Lakini nikaacha shule, nikaacha biashara ya kwenda kuoa, nikaenda shule, nimekuja kuoa 2006. Miaka mingapi hapo? Toka 92 nimeacha kuoa, nikaja kuoa 2006. Miaka 14. Lakini na watoto, kijana wangu huyo hapo, mwingine yuko kidato cha 5, mwingine yuko darasa la 5. Hakuna tofauti na aliyeoa mwaka 92. Lakini kuna utofauti wa muonekano mnaouona leo. Kama na mimi ningekuwa bado niko tu huku nahangaika kama wazazi wengine tunapohangaika.
Akizungumza wakati akikabidhi vitu hivyo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC Selemani Msumi, ameeleza jinsi alivyopata fedha hizo kwa kuwashirikisha wenzake, ambapo amesema kwamba alinunua chakula cha shilingi 5,000 na kudai risiti, ambapo siku kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda alipokwenda kwenye kikao kwa ajili ya kuzungumza na watumishi wa mamlaka hiyo, aliuliza ni nani amepokea risiti kwa siku hiyo, ambapo watu wote waliokuwa na risiti akiwemo yeye walipatiwa shilingi 500,000 kila mmoja, ndipo akaanza kuweka shilingi 400,000.
Hatujaiba hela ya mtu. Mimi nafanya kazi TRA, lakini hizo zote ni mshahara wangu, kama kwa sehemu ambayo nimetoa na nilichosaidiwa na marafiki zangu, ni mshahara wangu halali kabisa. Lakini juzi tulipoteuliwa mkurugenzi mpya wa TRA ndugu Yusuf Mwenda, katika kupita pita kwake kujitambulisha, siku moja nafikiri kwenye tarehe 5 mwezi wa 7, mwezi wa 8, akaja kwenye idara yetu na idara zingine, tukakutana muda kama huu tunapoongea hapa. Kwa hiyo alipoingia tu akasema, sasa sisi ni watoza kodi, hebu kwanza tutambuane, tuliodai risiti leo ni kina nani? Nakumbuka nilikuwa na risiti yangu, nilienda kula wali pale, nikapewa na change na risiti, kwa nimekunja kunja bwana, na mimi nikanyosha mkono. Baada ya watu wakasema baadaye, okay, hao wote waliotoa risiti walipe shilingi 500,000 5. Basi mwezi wa 9 tukalipa hela zetu hizo 500,000 5. Nakumbuka hiyo hela niliingia nikiwa Morogoro, nilikuwa natengeneza hesabu kwa tu timu kama hapo. Basi nikamwambia watu, jamani, ile hela Kamishina General zimeingia. Tukaniambia bana, twende sasa leo tukitoka hapa tuangalau tunaenda kwenye viti virefu, au tupate moja baridi tujipongeze. Kaambia sawa, nitawapa majibu kesho. Nilipolala nikasema, lakini mimi nimekula wali ya shilingi 5,000, nimelipa 500,000, imezaa mara 100. Hivi nikienda kula hii shilingi 500,000 kwanza zitaisha tu, haiwezi nikaongeza thamani ili iweze kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nikaanza nikachukua 100,000 kama alivyosema dokta pale, nikampa mtoto wangu wa mwisho, kwa nikienda kila sehemu ananiambia baba, risiti hujapewa risiti, hujapewa risiti. Kwa hiyo nikachukua hiyo 100,000 nikamwekea kwenye akaunti yake, nikabakiwa na 400,000. Nikachukua 600,000 kutoka mfukoni nikaongeza kwenye ile 400,000 iliyobaki ikafika milioni 1.
Nikasema sasa napambana nipate laki, nitafute milioni 4, niongeze kwenye milioni 1 iliyopo ifike milioni 5. Halafu nitafute kazi ya kufanya. Nimemaliza hapa, kila nimechangiwa na watumishi wenzangu wengi sana. Yaani hiyo hela mimi ni kama ile 600,000 niliyotoa peke yake. Na ile 400,000 ambayo ni sikula. Hela zingine zilizobaki katika milioni 7, na nafikiri sasa hivi itakuwa imefika milioni 8 mwalimu kwa sababu nafikiri kuna milioni 450,000. Mpaka leo nilikuwa nimepokea. Kwa hiyo nikasema hata kabla sijaja hapa nisije na deni, kwa sababu hiyo hela sio ya kwangu.
Mkurugenzi wa Arusha DC Selemani Msumi amempongeza kwa kitendo alichokifanya na kusema kwamba sio mara ya kwanza Ngeseyani kufanya hivyo na kuahidi kumpa cheti cha kutambua mchango wake kwenye baraza la madiwani.
Mr. Bartholomeo na halmashauri hii ya Arusha, yeye ni mwanafamilia, amelelewa katika halmashauri hii, lakini pia amekuwa ni mtu wa kurudisha fadhila au kuona kwamba kama mwanafamilia kuna kitu anadaiwa. Kwa hiyo utashi wa haya anayoyafanya leo hii hayajaja from nowhere. Yeye ni sehemu ya familia hii ya halmashauri ya Arusha, na sio leo, miaka mingi sana iliyopita. Hali kadhalika ndugu yangu Dr. Paul. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mtendaji mkuu wa halmashauri nawashukuru sana kwa hicho anachokifanya, kwa sababu hicho anachokifanya kwanza kabisa ni sadaka, hii ni ibada. Hizo fedha zao wangeweza kazipeleka kokote kule, wangeweza kwenda kujenga, wangeweza kwenda kufanya chochote kile cha binafsi, lakini wameona wakirudishe kwenye jamii ambao ni sadaka endelevu. Kata yetu hii ya Oldonyo Wasi ina shule hii ya sekondari moja, ina mahitaji mengi sana. Sisi kama halmashauri, sisi kama serikali hatuwezi tukayatimiza yote, mahitaji ni mengi. Tukianza kuorodhesha hapa, mwalimu ametaja hayo ni baadhi.
Mkuu wa shule hiyo ametaja vitu ambavyo vimetolewa katika shule hiyo na kueleza jinsi ambavyo vitakavyowasaidia wanafunzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zote hizi ziligharimu kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 5,200,000. Mradi wa maji ambao umetoka kuukagua sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, Septemba mwaka huu 2024, ndugu Bartholomeo Ngeseyani na rafiki zake walianza kuchanga fedha kwa ajili ya kufunga mifumo ya maji shuleni, na mpaka kufikia Oktoba mwaka 2024 tayari walikuwa wamechanga shilingi za Tanzania milioni 7,960,000. Na kwenye mradi ule shughuli zilizofanyika kwa ajili ya kwa matumizi ya fedha hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Shughuli ya kwanza ni kujenga mnara wa kupandisha tenki la maji ambalo umeuona, na shughuli ya pili ni kununua tenki la maji lenye ujazo wa lita 10,000, hilo umeliona pia. Shughuli ya tatu ilikuwa ni kujenga karo la wanafunzi la kunawia mikono, lenyewe tumeshuhudia. Shughuli ya nne ni kufunga mifumo na kuingiza maji kwenye vyoo vinne vya wanafunzi na walimu vyenye jumla ya matundu 22. Matundu yote yale 22 yana maji. Tupige makofi kwa ajili yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ambao umeutembelea sasa hivi umegharimu kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 5,751,000. Kwa kuwa mradi umekamilika kwa 100% kama ulivyouona, tumebakiwa na pesa za ziada shilingi milioni 2,209,000 tu kutoka kwenye michango ya ndugu zetu hawa. Fedha ambazo wameelekeza zitunzwe kwa kuwa wana nia ya kuendelea kuchangishana kwa ajili ya kujenga jiko la kupikia chakula cha wanafunzi.
Alizawadiwa 500,000 baada ya kukutwa amekula chakula akanunua, akapokea risiti. Alivyopokea hiyo 500,000, 100,000 akaitoa akampa mwanaye ambaye huwa anamuhimiza mwingine. Lakini akanipigia simu, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, akaniambia nataka hii 500,000 izae mara 10, izae milioni 5, halafu tupeleke shule ya sekondari Losinoni. Kwa hiyo akaniambia kabisa kwamba anza kujiandaa. Kwa hiyo akanipa jukumu, Tukaanza swala la kuchangisha. Mimi binafsi kwa msaada wa Mungu nitaleta projekta kwa ajili ya kufundishia, na mimi mkurugenzi ni kuahidi nitakuja kuwafundisha walimu mwenyewe namna ya kuitumia hiyo projekta ili walimu watakuwa wanaenda digital zaidi.